Mapokezi ya msanii mpya wa WCB Zuchu yamekuwa makubwa sana tangu atoke. Jina lake limesambaa kwa kasi, namba zake zinatisha sana. Hata kule YouTube video yake imetazamwa kweli kweli. Kwa hiyo ni ishara kwamba binti huyu atakuja kuwa msanii mkubwa sana hapo baadaye. Lakini si Tanzania tu ambayo imempokea kwa mikono miwili, bali pia katika mataifa mengine. Na sasa page ya lile tamasha kubwa kabisa ambalo hukutanisha wasanii mbalimbali wa Afrika katika stage moja katika mataifa mbalimbali, Uingereza, Marekani na vile vile Dubai, la One Africa Music Fest, wameweka picha ambayo inaonyesha wasanii wapya ambao wanafanya vizuri kwa sasa barani Afrika, wakiwemo wasanii wakubwa kabisa ambao ni pamoja na Rema, Fireboy, Joeboy, Sho Madjozi pamoja na Oxlade. Lakini katika hiyo list vile vile wamemweka Zuchu na wameandika "Who is the king of new school", na katika caption wameandika "Who is the king or queen of the new school, #Interswitch One Africa Music Fest", kwamba nani ni mfalme na malkia wa muziki huu wa leo. Na kwa kweli kwa One Africa Music Festival kumfikiria kwa haraka sana Zuchu kwamba ana belong ama anafaa kuwa pamoja na wakali kama kina Rema, Fireboy na Joeboy, bila kumsahau Sho Madjozi, ni kwamba wamempokea kwa uzito mkubwa sana, na ni ishara kwamba Zuchu atapokelewa kimataifa kwa urahisi kabisa, na pengine pale ambapo matamasha makubwa yatakapoanza kufanyika tena baada ya janga hili ambalo linaendelea sasa hivi kuisha, basi huenda Zuchu akawa mmoja kati ya wasanii ambao watapata shavu moja kwa moja. Tunafahamu jinsi ambavyo platform hii imekuwa ikiwapa mashavu wasanii wakubwa kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika na Tanzania wakiwemo, na hiyo inamaanisha kwamba Zuchu huenda pia akapewa shavu katika platform hii. Wewe unafikiria nini baada ya One Africa Music Fest katika peji yao kuandika hivi kwamba "Who is the king of new school" na kumjumuisha Zuchu pamoja na wakali akiwemo Sho Madjozi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.